Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya, au sio? Mazee, hakuna kitu tamu kama dem amekam ako na nyege na we nawe uko na nyege, eh? Alafu yani mnakaa ni kama kakwiki. Hakuna kitu tamu kama kwiki. Ako na nyege, uko na nyege, mkiingiana hivi 5 minutes mmemaliza. Dem amemwaga, mwanaume amemwaga, na ni kitu katamu sana, yani mpaka mahali umekaa unasema hey, bado ninataka, bado ninataka. Kwa akili yako bado unataka huyo demu, unamtaka akuje bado umchape kuni, sababu ile kitu ambayo ume experience hauja experience tena. Kuchapana kweli ni raha. Unapiga hii kitu mpaka inatoa moshi bila kubembeleza. Hapana bembeleza nunu, hapana bembeleza kuni. Eish. Ukibembeleza utajilaumu baadaye mwenyewe. Hakuna atakaye kuambia ati oh, ni wewe. Hapana, ni wewe mwenyewe utajilaumu kwa sababu haukufanya kitu ambayo kuna mwanamume mwingine anaenda kuifanya. Cheki, kusubscribe, kulike, kushare, kucomment na kufinya hiyo notification bell. It's absolutely free. Kama uko na swali, andika hapo kwa comment section, sababu hilo swali lako naweza likaligeuza likawa content yangu, au sio? Na hakuna kitu tamu kama kulambwa nunu, kunyonywa ile kinembe, ukipitisha ulimi hivi unapitisha juu unarudisha chini katikati ya hizo lips, ukizimasaji masaji kwa vidole hey! Haha, alafu na mdara huku kwa mapaja, ukipitisha hivi unapitisha juu unarudisha chini kwa mapaja na unalamba hiyo kitu. Ai, ai, ai. Unajua kitu tena, ukiona anatingika hivi, huyo amemwaga. Ukiona dem anaanza kukutingishia hivi kiuno, anakufanyia hivi, anakuinulia, anakuinulia na mdomo tu, anakudara kichwa, huyo anamwaga. Piga mtu kuni, kwani iko nini? Leo niko na style ingine tena tamu sana, style ambayo inaitwa pump position. Pump position. Najua unashangaa hii pump si ile pump ya kupump maji ama ya kuosha ng'ombe. Ni kitu ingine tamu ambayo ukiweza kuiapply, ukiweza kuiapproach inakuwa iko tamu sana. Na hii position inaenda na mwanamke yoyote, either ni mnono ama ni mwembamba, either mwanaume ni mnono ama ni mwembamba. Ni kitu ambayo inaenda na mtu yoyote yule, sababu hii inabaki kama nunu iko open, iko wazi kabisa. Wewe ni kuipakua tu, unaipakua, unaicheki, iko ndani, ehe, iko ndani, aha, nailamba, aha, iko kuni, eish, eish, eish. Na hakuna kitu tamu kama kupiga mwanamke mnono, utamu wa slow motion. Hey! Mwanadada huwa anakuwa tu anapiga tu duru, anasikia tu utamu, anaisikizia tu kwa kichwa, inatoka inarudi kwa mgongo, inatoka kwa mgongo inarudi kwa miguu, inatoka kwa miguu inarudi ndani ya nunu. Kama kawaida ninasisitiza kwa jambo la usafi. Kutoka kwa usafi tunakuja kwa foreplay na romance. Na hii kitu nitarudi kukuadvise tena bro. Kama unajua wewe ni msee ambaye haulast sana kwa nunu, maybe kwa shoti ya kwanza, cheza sana na kitu kinaitwa romance and foreplay, sababu ukimchezea, ukimnyonya, yani ukiwa unamchezea ule mwili wake, unamnyonya zile matiti, unacheza na ile nunu yake, unamdinya na ulimi, unasaki ile kinembe, yani unamcheza unacheza na hotspots zake, zinakupatia ile uwezo ya wewe kumfanya anakam before hata umuingie. Na hakuna kitu tamu kama hiyo. Na hiyo kitu itabamba mwanamke sababu ameweza kufika kileleni na wewe umeweza kufika kileleni. Nyinyi wote mmemwaga, mmefurahia. Lakini ukiingia dakika 2, 5 ushamwaga, na ile position yenye inataka kukuambia ni ile yenye inataka kumfanya atake zaidi. Inafanya mwanamke anaanza kuchukia kudinyana. Ukitaka umudinye anaanza kukupatia tu ma excuse, oh kichwa inaniuma, oh mgongo, oh leo nimechoka, oh sijui sijisikii poa. Na si ati hata hajisikii poa, hizo ni ma excuses tu because anajua at the end of the day akikufungulia mguu ama akikupatia, wewe ndio unaenda kujibamba peke yako, yeye hatajibamba. Ndio maana atakupatia hizo ma excuses, yani anajaribu kuhepa, kuhepa. Mwanadada anasimama kwa kiti, sofa set, ama mtoto wa sofa anasimama, alafu mwanaume unasimama nyuma yake facing in the same direction, lakini sasa yeye anasimama kwa sofa ama kwa ile mtoto wa sofa, ama kama bedi yenu iko chini anasimama kwa bed juu. Najua sasa unashangaza akisimama hivi kunaenda aje na mimi nimesimama kwa ground. Yes, mwanaume anasimama kwa ground, dem anasimama pale kwa chair. Alafu anafanya ni kama anakunja, yani ni kama anataka kuchuchumaa. Unaelewa? Sasa umeanza kunipata, ni kama anachuchumaa. Akichuchumaa anarudi nyuma, anakusongezea nyuma ndio uweze kuifikia. Na yeye saa zile anafanya ni kama anachuchumaa hivyo, ana lean forward. Ana lean forward kushika pale kwa headrest. Umenipata? Ana lean, anashika pale kwa headrest na huku nyuma amekuletea nunu. Ndio maana nimekuambia hii game awe mnono awe mwembamba itaingia. Alafu anapinda mgongo anakusukumia nyuma. Yeah. Alafu mwanaume unaingiza kitu slow pole pole mpaka ndani, alafu una pull back. Hey, alafu unarudisha tena ndani, una pull back, alafu unamshika pale kwa kiuno, alafu unaanza kuisugua, kuisugua, unaisugua na unamslap pale kwa makalio, unasugua, unasugua. Alafu pia mwanadada naye anaanza yaani ni kama ana bounce, ana bounce, ana bounce. Ndio maana nimeita pumping, ana pump, yani wewe una pump na ana bounce, so you are pumping, una pump, unamthrust, unamshika hii kiuno, unamshikilia vizuri. Na unajua wakati amejishika pale pia ako na uwezo ya kupush back. So akipush back na wewe na pump, inakuja na kukutana hapo katikati na kitu inakuwa iko down, kitu inakuwa tu una rub, una rub na unamgusa yale mapaja, unamchezea makalio, unakuja unainama kidogo, yani una lean forward, unacheza na zile nyonyo zake, unakuja unamdara huku kwa mgongo, unamshika nywele, unashika masikio, unapiga ile makalio, unaendelea kusugua, kusugua, unamuongelesha, unamuongelesha na kitu iko ndani, unasugua kitu. Hey, kuchapana kuni si ni kutamu bwana. Kuchapana kuni ni kutamu, ni raha, ni utamu. So wakati una pump hivi utasikia ni kama sasa ameanza kuongezea speed na pressure. Pia wewe ongeza speed and pressure. Sasa anza kuhit hard, faster, hard, faster, hard, faster, hard. Kidogo huyo huyo, baby I'm coming. Yes, I'm coming. Baby I'm coming. Yes, I'm coming. Wachilia kitu ndani. Ah, kuchapana kuni ni kutamu, ni raha na ni uhondo mtupu. Hey, see you in my next video.